Ya wale wote ambao wanatokea mkoa wa Tanga, ukisikia neno Mtanga basi unafahamu ni moja ya comedian wa muda mrefu sana. Hapa nipo naye kwenda kupiga naye story. Mimi naitwa Dylan mjumba burudani, karibu ndani ya Kajenjere TV. Kwanza amekula bonge moja la kofia, koti kali, utasema anaenda ofisini kupigwa fulani na AC hivi, inakuwaje?
Wakati mwingine sisi na sisi ni mabosi.
Wakati mwingine.
Tuwe wakati mwingine ukikasirika unakuwa bosi.
Sio kila siku.
Sisi kwa muda.
Ukizungumzia Mtanga ni comedian wa muda mrefu na ambao wamefanya vizuri sana kwenye game. Sasa hivi Mtanga umerudi kwa kasi, yani kuna kipindi fulani kwa kimya, sasa hivi umerudi kupitia mtandao wa kijamii, ni kama vile new generation wamewaamsha hivi. Unaona kitu gani kipi ambacho kimebadilika comedy ya zamani na sasa hivi?
Comedy ni lengo watu wacheke tu, sijaona mabadiliko yoyote isipokuwa tu dunia sasa hivi imehamia kwenye mambo ya mitandao. Wewe ukikomaa kwenye TV kule ndio hivyo unakula za uso. Lakini watu wengi sasa hivi wavivu kuangalia TV, sana sana wataangalia matamthilia yale. Lakini comedy imerudi kwenye mitandao, ndio maana tuko huko.
Ikitokea sasa hivi Mtanga akachukuliwa kwenye TV na kwenda kwenye social media, unachagua wapi?
Kote kumetutoa. Kule kulikuwa na wakati wake uweze kukaa bila kuangalia TV. Social media imekuja, tumehamia huko. Kwa hiyo kote kote mtu akikuita kama kuna maokoto mazuri, mnakaa mnapanga ka biashara, kwa sababu hii ni biashara.
Hapo hapo kuna social media. Sasa hivi ukifungua kama una Instagram account yako, ukifungua tu picha za Zailisa na Haji Manara zimekuwa ni nyingi sana. Yaani kile ambacho kinazungumziwa ni ndoa ya Haji Manara na Zailisa, lakini pia Dulla Makabila kutokana na ngoma yake ambayo ameitoa, watu wanazidi kuzungumzia zaidi. Athari kubwa ambayo inaonekana kwa upande wako ukitazama kile ambacho unakiona kupitia mitandao ya kijamii na kile ambacho kinaongelewa ni ipi? Unaiona picha gani kwa mastaa wakubwa kama hawa kuendelea kuoneshana kwamba kuna komando fulani, kila mtu anaonyesha mabavu yake? Unaona utofauti gani?
Mimi pale sijaelewa vizuri kwa sababu Dulla mara analalamika huyu alinileta Simba akanikimbia. Si ndio huyu Dulla Makabila? Umeona mara akachukuliwa mke, umeona. Kwa hiyo sasa pale huelewi wanachogombania nini muda mrefu. Lakini kwa urafiki wao ulipofikia, yule brother alikuwa sio mtu wa kuchukua mke wa mwenzie, lakini kaachwa. Umeona kwa taraka, umeona inavyo balance, kastori kana balance.
Kana balance hapo.
Yule alikuwa mke wa rafiki yako. Wakaachana. Yule akamstiri.
Kwani kuna ubaya?
Hakuna kaubaya, ila tu wameachana wakati wanapendana.
Bado unaona unamtesa Dulla Makabila.
Sikaimba kasa ina mzungu, yani mambo kibao na unaona, lakini yote kwa yote ni kwamba waliachana. Mara wanarusha picha wakati anapika nini, unaangalia unaona vipi aishe.
Mtoto wa Kitanga wale wanasema eti hajui kupika. Na Dulla akasema hajui kupika mtoto wa Kitanga Zailisa.
Hiyo sasa si ile sizitaki mbichi hizi. Wamekaa muda gani? Hebu fikiria. Kwa hiyo sasa hivi anaposema hajui kupika, yeye alikuwa anakula nini kipindi hicho? Ni mapenzi tu yamefika mwisho, lakini hatutaki kukubali.
Wanasema Zailisa ni miongoni mwa wadada ambao wanaolewa sana. Kabla Dulla Makabila alikuwepo ana ndoa huko, nyuma pia akawa na ndoa na hivi karibuni anaweza akafunga ndoa na Haji Manara. Wanasema kila siku anaolewa. Ukiona mtoto kama yule unaona ni njema kuwa vile kila siku kuolewa na mwanaume mwingine, ni kwamba yeye ndo mwenye shida au wanaume ndo wana shida?
Bwana, mbona brother naye alioa hapa kati? Ni vitu vya kawaida tu.
Manara sasa.
Alioa sijui wangapi wa.
Shaina.
Kwa hiyo mimi ninachoona kikubwa pale ni penzi limeisha. Hata akiachika kule hata mimi kanapata nafasi na wao.
Tia ndani.
Utafanyaje bwana? Sisi tumeruhusiwa wake wanne.
Kama Muislamu. Kwani brother Mtanga huko kichwani kuna para?
Para. Para lipi hilo?
Yaani kichwani huko umenyoa nywele zote?
Kwa nini sasa unauliza kichwani umehama tena kwenye story ya Manara una?
Kofia hiyo inanitisha kwa sababu sasa hivi mitandaoni huko kinachoendelea ni kwamba Lamata anawanyoa wasanii wake mapara tu.
Na sasa mimi msanii wa Lamata.
Sasa si labda naona una upo katika ile nafasi eh?
Bwana, twende kwa Haji Manara na mkewe kumchukulia Dulla Makabila. Ukitaka kuuliza vipara, wanaume tuna vipara vingi tu.
Vingine viko wapi?
Wewe unafikiri mwanamume na vichwa vingapi?
Kichwa siki ninachokiona.
Kuna kichwa hichi cha kutafutia hela, alafu kuna kichwa cha kupotezea hela.
Hicho ndo kingine.
Hicho kingine.
Bwana, kumbe viko vingi.
Kimoja kinapoteza hela, kingine kinatafuta.
Sasa hapo nimejifunza kitu. Kwa hiyo wewe ushauri wako ni upi kwenda kwa Dulla Makabila? Tumalize hapa.
Dulla Makabila akubali tu kwamba maisha yalikuwepo yameisha. Atafute mke bado mdogo yule, aoe kuliko kuanza kushindana. Unaona yule Haji Manara akasomea propaganda South Africa. Yule anaongea yule, yani atakoma mwenyewe pale.
Kumbe kasoma bwana.
Kasomea yule. Sasa utamweza wapi?
Hata Ally Kamwe haingii pale.
Hilo sijui.
Sasa kasomea propaganda eh?
Yani yule ana mtindo anakujaza, ukijaa umejaa hiyo. Ile na zile ni timing kwenye uongeaji.
Unajua unamchukulia engo gani?
Sasa asishindane naye, umeona? Sababu kama mwanamke kapenda sehemu nyingine, basi kwanza sasa hivi wanaume wachache, wanawake wengi. Azuke zake Zanzibar pale, azuke Tanga, azuke Msukumani huko, arudi ishi na maisha mengine, endelea nayo. Lakini kama vile wanafanya kama kamtaji.
Kama ndo sehemu za kujitulia maokoto hivi.
Sababu hadi nyimbo imetoka ile yote ile kati.
Furahi, wewe furahi.
Kwa unajiuliza mara mbili mbili, unaona hii ingeisha tu tukaendelea na mambo mengine. Kashaolewa sasa utafanya. Ndio hivyo anaenda kuolewa. Na ule mzee alivyokuwa mbishi, wanapigana denda anarusha. Kuna deki.
Ili mchukie vizuri.
Kama kamnunulia yule mama.
Kanunua mpaka gari bwana. Kamnunua zaidi sasa gari.
Sasa utacheza na yule pale, yule kazaliwa Uingereza yule.
Magari. Yupi sasa?
Manara kazaliwa Uingereza.
Akasomea South Africa propaganda.
Propaganda. Marekani anaenda kama kwake. Babake mdogo yule mzee Manara anacheza mpira, alicheza mpira sijui nchi gani, ukienda kule kuna bango kubwa kwenye uwanja.
Acha bwana.
Sasa hizo tu ni fimbo tosha, kasha kuchapa hapo.
Yeye Dulla mtoto wa Kiswahili atulie.
Atulie, atafute mke aoe, maisha yasonge. Wewe utang'ang'ana na mtu huyo huyo hakutaki.
Bwana Mtanga, shukrani sana bro.
Asante sana, shukrani.
Anaitwa Mtanga, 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 kitambo sana nilikuwa nimfuatilia. Mimi naitwa Mjumbe Burudani Dylan. Asante kwa kuendelea kufuatilia Kajenjere TV.